Mama ananipea mapenzi mzuri, kunipikia.
Na wewe ukijiangalia uko na kichwa mzuri na unajiona uko na kichwa mzuri, ukikuja kuchukua mama Mother-in-law yani.
Eh, niko na kichwa mzuri kabisa. Mzuri.
Hmm?
And I know ni mzuri.
Na kuuliza kichwa yako ni mzuri ukikuja kuchukua mother-in-law.
Kichwa yangu ni mzuri kabisa.
Utupeleke hosi.
Hakuna kupelekwa hospitali.
Hebu niambie kama angekuwa bwana yako ungefanya nini? Kwa sababu mimi hata nimechanganyikiwa.
Ni haki ya Mungu.
Nilikuwa nadhania haijafika huko kusikia ati mpaka mama uko na mimba.
Mimba
Mimba.
ya brother ya yani ni kama mtoto wako.
Na nani nilikuwa naanja na kupata katoto kandogo kakunisukuma uzeeni, ningetoa wapi? Nilitaka kusaidiwa kazi za nyumba, msichana hapatikani, ningesaidiwa na nani? Kijana alienda kazi, alioa bibi, wanakaa huko. Sasa mama akibaki kwa nyumba peke yake, sinabidi afanye mambo ingine kama hiyo. Unasukumwa na mwili, uko na mashida ya mwili. Sasa ningefanya nini? Mzee ndio huyo amekatalia Mombasa, ningefanya nini? Kuongea ukweli Mercy, hata wewe hata unihurumii kama mama yako, ningefanya nini?
Basi.
Hakuna vijana wengine. Unajua mimi sielewi Anita, kwani hakuna wanaume wengine?
Hiyo ndio swali najiuliza, na mwanaume wa rika lake ama mwanaume wa rika la mzee wake.
Sasa hao wanaume wa rika yangu si wako na mafamilia zao huko?
Eh?
Si pia mimi ako na familia ama mimi sina
Okay.
Ako
Kwani huyu hako ana
familia?
nayo, lakini sasa huyu ni kama mtoto wangu, hata nikifanya hivyo na yeye,
familia? Si basi ungechukua brother, ungechukua mtoto wako first born basi.
hiyo
Akiwa ni brother yake ni kama mtu.
hiyo ni damu yangu na sio vizuri, hiyo ingekuwa makosa kubwa.
Kwani huyu si
Huu si kama damu yako? Si amezaa mtoto mwenye amemix damu na huyu na yeye. Na damu ni yako pia na huyu.
Sio ni upendo. Sasa mimi na Mercy hatuwezi achana, mama yake, mimi ni mama yake, hatutawahi achana. Ndio naona niko na mtoto wake. Hata huyo mtoto Mercy atakuwa ananisaidia tu, tunalea tu pamoja juu umri yangu imesonga sana. Lakini mzee si akubali kama atasapoti mtoto, haina shida.
Anita. Kumbe ilikuwa ngumu kushinda venye nilikuwa nadhania.
Sio ngumu.
Hebu jaribu kuongea na huyu kijana kwa sababu mimi nasikia kichwa yangu iki.
Mimi aibu. Juu hata haezielezea kenye kinatuma afike hapo.
Mimi nishaelezea msichana huyu msichana wake. Kimpigia simu hakuji. Mam hata ndiye ananipigia simu nikuje huku nikunywe chai.
Nyumbani hakunanga chai.
Yeye ako busy.
We unanga mikono ya kupika chai nyumbani?
Wanaume wanatakanga
Sinapikiwa na mam chai.
Ama kwa umepika mikahawa ngapi ndio ukuje huku kwa mama?
chai ya mkahawa ni chafu.
Na chai ni 50 bob tu kwa mkahawa.
50 bob, ah, si 50 bob ni 20 bob.
Sasa hiyo 50 si tunanunua maziwa hapa, anakunywa chai ananibakishia hiyo maziwa 50.
Wewe umesema umekosa pesa ya kununua maziwa ukakosa kupewa.
Maziwa sijakosa lakini sasa si tunasaidiana.
Si mimi nampea tunakunywa chai.
Sasa atakunywa chai kwa hoteli, hiyo chai tu imepikwa aje? Hmm? Imepikwa na maji chafu.
Masaa mingi ako hapa anapika.
Mm. Sasa inabidi ni kama mimi niko available.
Ukiwa kazi tuko kwa nyumba.
Na unafurahia tuko kwa nyumba.
Mm. Ako comfortable kabisa.
Kwa nyumba.
Hmm? Uko comfortable mama?
Iko sawa. Mercy ndiye ananichukulia vibaya.
Siko sawa.
Basi. Hmm? Huu bwanako mimi amenichokesha kweli kweli. Juu hata haeleweki. Anaona kile kitu kenye anafanya ako sawa kabisa. Ha?
Ako sawa. Unajua wewe msichana umeletwa na huyu mkuje kuharibu maneno.
Si ati nimeleta kuharibu.
Wametuma watu waharibie maneno mingi. Lakini hata ni vizuri umefanya juu umeleta watu wa kamera.
Yeah.
Acha basi nikwambie life, mimi sikupendi.
Ati unipendi na niko na watoto wako wawili wewe, ati hebu mami niachilie wewe, ati anipendi na
Hapana. Ah hakuna hakuna kitu, hakuna vita itatoka hapa kwa hii nyumba. Hakuna.
Mbona unamzuia usichapwe ama wasiambiane kenye wanaambiana?
Hapana, usimchape
Na
Si basi wachane
anakuja.
ndio naona niko
na wao waongee.
Ah, ah,
Si wachane na wao waongee mama.
hakuna vita itaendelea hapa.
Unajua mama wakipendana haukua. So unafaa kuwaachilia waongee, kiwa ni kusolve wanasolve wasolve.
Hakuna kusolve, anasolve hiyo maneno. Hiyo maneno tushamaliza. Sasa wewe amua vile unataka.
Sasa anaamua nini na anasema ati hebu mama ondoka, hebu ondoka, ati akona ati anipendi huyu na nilipata nikiwa msichana eh?
Hakuna kuamua masi. Hakuna vita. Hakuna vita. Utanitoa nguo na hiyo ni aibu mbele ya watu.
Hey, ati aibu mbele ya watu mama, unasikia uko na mimba
Mimi ni mama yako. Hakuna.
Aibu.
yake anipendi eh?
Aibu mbele ya watu, lakini usikii aibu ukitoa nguo mbele ya kijana kama wako.
Hakuna, sio hakuna kutoa nguo tumetoa.
Hebu niambie
Sasa wewe Mercy, jaribu kumaliza hii maneno tafadhali.
Anita, ati kumaliza
Mm. Ati umalize maneno.
Na wacha
Unamaliza maneno ya nini?
hmm?
Anamaliza maneno gani?
iishe tu. Bwana wake ako hapa, ameongea kila kitu vile kunaendelea. Sasa hakuna vile tunaweza badilisha, kama imeshakuwa hivyo ni
After all those years ndo umejua saizi unipendi.
Uh-huh.
wewe,
After kuenda na mama yangu ndo umejua unipendi saizi.
tabia zako
Tabia zangu gani?
kulala, naambiwa mara umelala na nguo, unakuja kwa kitanda saa 6 unasema umechoka, unashinda kwa movie. Sasa hiyo ndio imetuma hii mambo yote itokee. Hauna time na bwana yako,
Napatangi time yake mingi mara kwa simu.
si ndio?
Sasa
Alikuja akanielezea hapa shida zake na mimi nikamwelezea zangu na tukaelewana.
kuchat, mamako amekuwa mzuri.
We. Yaani mama, yaani huyu mzee wako ni wale sasa mahypocrite. Acha ka ati ka hypocrite. Mahypocrite. Juu anasema mama yako ni mzuri, sikupendi.
Hebu niambie kama ungekuwa mimi ungefanya nini?
Unajua unalala ni kama unalala na mama yako. Muuliza mambo gani? Turudi hapa. Akamwambia "Ah, si mambo ya job ama kitu ingine, ni venye nilikuwa nataka kukujulia hali uko aje." Akamwambia niko poa. Haya, turudi huko. Akamuuliza na uliendeanga dawa, nikisikia ulisema zilishanga. Akamwambia
Dawa gani Anita?
Ati ndawa.
goja. Akamwambia nilitishanga but okay. But kocha ati but guys, but ma mbona ulinizaa nikiwa na HIV but at least
Ah,
Hebu
uliniambia
ati unasema nini wewe msichana?
rudia, hebu rudia hapo, hebu rudia hapo, hebu leta nione.
Ati unaongea nini?
You mean umekuwa mgonjwa uko na ukimwi? We, hebu
Hujasoma.
Basi
Wewe
ati but
some
hizo ni dawa za nini za minyoo.
mom ni za HIV. Minyoo unakunywa daily service, minyoo unakunywa daily service.
tumeisha. Hebu maliza kusoma.
Hizo ni dawa za minyoo.
Haya, akamwambia mamake alimwambia pole sana my son, but ni venye babako ndiye alinileteanga hii ugonjwa, so usijali, heri hivyo nilikuambianga uko nayo uanze kukunywa dawa kuliko ungekufa bila kukuambia.
Hai.
Pole sana but hiyo pole unafaa, hiyo swali unafaa kuuliza baba yako cause ni yeye alikuletea, alinileteanga ndivyo nikuzae nayo.
Ati nini? Ati unasema we umesoma nini hapo?
Pia mimi before nikuzae sikuwa najua.
Hebu achana na hii simu wewe. We, ati hii ni nini na hujawahi niambia?
hebu elezea, hebu elezea vizuri, hebu
Sasa hii ni nini?
Nikuulize, ngoja, wacha nikuelezee basi.
elezea vizuri, hebu elezea vizuri.
Wacha nikuelezee, wacha nikuelezee.
Utaniambia ukweli. Kwa nini
Wacha
Hebu
ulifanya? Wewe sasa
nikueleze basi.
elezea, alafu
umenimaliza na msichana
Sasa
unakunywa familia mzima eh?
wangu. Tutakumaliza wewe mpaka watoto. Sasa itakuwa aje?
Kai.
Mpaka nilikuwa karibu niende kuambukiza wengine.
si ni wewe ulitaka? Wewe ndio ulitaka.
Haki nitakuwa hapana, mbona hukuniambia?
Sasa wewe ndio ulitaka na wewe.
Hebu ongea, hebu
Hukuniambia kwa nini?
Si ninyi mliniita.
ongea, hebu ongea.
Kaa hapa, hakuna, utatuambia ukweli.
Wewe ndio umeniita, wewe ndio ngoja.
Mase kuja sasa, ni mpita tumuue huyu.
Eh, unajua
We.
Kwa nini ulifanya hivi?
tutakugonga wewe eh?
Ungeniambia.
Eh?
Mbona hukusema wewe? Hukusema kwa nini?
Ni nini?
Si nimewaambia, si wacha niwaambie ni dawa za sasa.
Kaa hapa. Mbona hukutuambia? Si dawa.
Si tumeshaona ni dawa za
Asi tumeona.
Si umesoma vizuri ndio hii message
nini?
Si hata wewe uende ukunywe, si uende chemist ununue.
yote. Eh? Hakuna kukunywa na mimi sasa nitafanya aje?
Si ni wewe ulitaka? Wewe ulitaka.
Nilitaka nini? Mbona huku nielezea?
Si wewe uliniita.
Mbona huku nitakuua?
Ala, wewe si uliniita.
Mimi naweza nipe nichukue kisu.
Ah, wacha wewe usione na kisu.
We, mbona ulifanya hivyo haki?
Si uende chemist.
Eh?
Enda chemist.
Niende chemist, kwa nini huku niambia? Umenimaliza mimi, umemaliza msichana wangu, watoto wake wote. Mbona hukumuelezea kila kitu? Kwa nini ulifanya hivyo?
Sasa
Mbona ulifanya hivyo? Kwa nini ulifanya hivyo?
mbona wewe ulitaka? Mbona wewe uliniitisha?
Nilitaka, mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia?
Siwezi kuambia.
Huku ungeniambia mama, mimi niko hivi na hivi, una wewe unakaa tu. Hmm? Umetuambukiza ugonjwa sasa, hii ni nini sasa? Hmm?
Nyinyi wewe bro, unajua uko na ukimwi na unaletea hawa watu wote.
Kwangu. Hawa watu waliniitisha.
Unajua alikuitisha nini?
Chemist ziko pale, watanunua bado.
Tunanunua nini? Hiyo utajua vile utafanya. Mimi hata hiyo simu siamini kama imeongea ukweli mimi. Hmm? Siamini hiyo kitu kama ni ya ukweli.
Unaenda wapi?
Hmm?
Hebu rudi hapa ueleze ni nini?
Utuelezee vile iko.
Hebu ongea, hebu ongea kwa sababu uongee.
Ongea, ongea. Ongea utuambie kama ni ukweli ama ni nini mnaongea na mama yako.
Eh? Kwa sababu sisikii unasema nini.
Sawa, ni ukweli, si ndio? Ni ukweli, mmesoma message. Ni ukweli. Niko nayo, si ndio? Utaenda ununue dawa kwa chemist na utaenda ununue dawa. Si zinauzangwa pale? Zinauzangwa ni free. Hata saa zingine zinapeanangwa. Mtaenda mnunue.
Tumeisha na msichana wangu.
Si ndio?
I wish you knew.
Mtaenda mnunue hizo dawa.
Kwani wewe ni wa wapi?
Hmm?
Wewe ni wa wapi?
Mimi ni wa huku tu.
Mbona hukutuelezea kila kitu vile iko sasa? Tutafanya aje sasa? Nitafanya aje? Nitaambia mzee wangu aje? Huyu ni msichana wangu umeua sasa. Tufanye aje sasa? Huyu ako kwa tumbo bado ako na hiyo. Hmm? Nilidhani wewe utanisaidia, kumbe unaniletea shinda juu ya ingine.
Utafanya aje?
Mimi hata nimechanganyikiwa kabisa Anita.
Yaani huyu mtu mnakaa na yeye hiyo miaka na ulinyonyesha mtoto wako. Unajua unafaa kunyonyesha until ni 6 months. Unaachana nayo ama ni 5 months. Ha? Ndivyo mtoto asikuwe nayo. Sasa alafu
Sasa mimi nitafanya aje kwanza?
Sasa mtabidi mfanye venye mtafanya. Si nimekupatia story yangu, si ndio?
Umetupea story yako, unatupea story yako.
Ona simu.
Si ukioleka ukioa mtu ama ukienda kulala na mtu simwambie iko venye huko.
Si ndio mtu ajue vile atajikinga sasa.
Hey!
Hata mzee atakuja nitasema nitamwambia nini sasa, nitamkania aje? Hata siwezi enda kwake na mimba.
Hmm?
Mimi nitaenda wapi sasa? Wewe utakunywa dawa,
Utaenda tu watu wanakunywanga dawa wanapona. Usipopona bado uko sawa, si mimi niko sawa. Zangu hata ni venye zimechelewa kukuja.
kunywa dawa.
Unaongea nini wewe? Unaongea nini? Unajua umetuharibia maisha wewe, eh? Unajua umetuharibia maisha, eh?
Huyu hata anafaa hapa kabisa.
Unajua umetuharibia maisha, eh?
Anafaa atandikwe vizuri.
Ni nini mbaya na wewe?
Masi lete hapo mwiko tungonge ama huyu ananikataza.
Huyu hata sijui kama ni kukatakata huyu.
Sasa nilileta hizi maneno kwa TV, kwa
Huyu,
Wewe
hizi
huyu wewe.
ulileta nini? Hmm?
Eh?
Ulileta nini? Hebu pita pande hii. Hebu songa wewe ndio umeleta hii mambo yote, uelezee vizuri vile tutafanya.
mtaenda kwa chemist mkunywe dawa.
Hakuna kuenda, kila kitu ishaharibika. Hmm? Mbona hukutuelezea before? Kabla hata mimi ungekuja uniambie hata kama unataka iko hivi na hivi nisikuambukize.
Ulitaka
Fanya hivi na
Mimi
nikuambie?
hivi.
nilitaka sasa
Juu siku hizi madawa zimekuja.
Wewe venye nilikuja uliniambia shida yako, si ndio?
nilikwambia, lakini hata we ungeniambia shinda yako. Sasa hiyo sio heshima sasa.
Hapana, singekwambia.
Hiyo si heshima.
Singekwambia.
Umeharibu kila mahali.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Hmm?
Kuna kitu nimeharibu.
Wewe hata ni mtu mbaya sana, hata sijui tutaongea nini.
Mi si mtu mbaya.
Hmm? Umeambukiza msichana wangu, umeniambukiza, umezaa watoto wakiwa nayo, nimebeba damu iko nayo. Sasa tutafanya nini? Hmm? Ungeongea tungeelewana, hiyo maneno ningekataa, nikae tu hivyo. Umeharibu kila kitu. Sasa uzuri ni nini sasa?
Uzuri ni mtakunywa dawa.
Kukunywa dawa ndio unaona uzuri na ndio unajinyamazisha hivyo kama mtu mzuri, kumbe wewe ni kitu mbaya kabisa.
And that's why ananyamaza hapa.
Unanyamaza, afadhali hata ungeongea tu.
Juu anajua kenye kiko.
Na hiyo hata vile nilikuanza haukuwa na maneno, ulinyamaza tu hivi, kumbe unajua chenye unataka kunipea. Hmm? Hii ni nini sasa kusema ukweli? Hmm?
Dawa mtakunywa dawa.
Hiyo ni
Sasa wewe unatuzunguka aje?
Unatuzunguka hapa hapa.
Unaenda wapi?
ameenda wapi? Kuja.
Sasa tutafanya nini?
Ameenda wapi?
Hmm? Hata upotee tunakutafuta.
Kai.
Sasa nyinyi.
Sasa Masi wewe, tutafanya aje?
Sasa mama unaniambia mimi na ni wewe ulienda kuchukua bwana yangu?
Sasa mimi nasia nimekuelezea hata umesikia vile kulienda.
Kulienda na sasa ona venye umefanya.
Hmm? Sasa mimi sijui sasa niseme aje juu sikufikiria mambo itaenda mpaka hapo sasa. Hmm? Nilifikiria ni kitu tu itaisha, lakini sasa kama maneno imeenda to that extent, sijui tufanye nini sasa. Hmm? Labda tukae chini na wewe tuelewane, tujue vile tutaongea, tuongee na baba yangu tujue tutafanya,
Tuelewane nini mama? Tuelewane nini? Hiyo ni ndoa yangu imeharibika. Ndio hao sisi sasa tunaanza kukunywa dawa. Ndio unaniambia tunaongea, tunaongea nini? Tunaongea nini?
tutaelewana tu,
Tunaelewana nini? Hakuna cha kuelewana mama.
Eh?
Tafuta tu madawa sasa,
Madawa tuna
maji ishamwangika na tutaokota, tutafanya nini? Ningejua hivyo singefanya hivyo, ningejua wako hivyo.
Yaani mamu, hata wewe nikuulize. Unasema ati huku unajua sijui. Kwani wewe ukiwa mzazi unafaa kuona, wewe si unafaa kuona mabaya. Uone huyu kijana ni kijana ati.
sasa nikipata shida ni yeye nafaa kukuja kuambia anisaidie.
Na sasa ndiye ana
Sasa ananisaidia nini?
Sasa kama mtu ni wa kunyamaza, mimi nikaona mtu innocent, nikasema wacha tufanye hivi na yeye italeta maneno. Kumbe nilikuwa naenda kwa moto, sikujua haki. Mimi Mercy nasema I'm sorry kama kuna kitu imeendelea, lakini wacha tu tukunywe tu ndawa na tukae chini tuelewane, tujue vile tutafanya. Juu sikujua itaenda mpaka hivyo maneno iharibike kabisa, hata sijui nitaenda wapi juu sitawahi onana na baba yako tena. Nikimletea shinda kama hizi tukiwa wazee hivi itakuwa mbaya sana. Afadhali nijue vile nitamtoroka.
Ukienda na watoto wadogo huko unajua itakuwa mbaya.
Mm.
Ukifanya all that huko unajua itakuwa mbaya.
Sikujua tena, sikuwa najua kama itaenda sana. Nilifikiria ni siku chache baba yako arudi tumalize hii. Ningejua iko hivyo hata singejaribu hata kidogo. Inafaa unisamee na tukunywe tu dawa, maisha isonge.
Ati kukusamehea? Mama, unaelewa hapa tunaongelelea ni ati kukusamehea?
Nisamee kama mzazi.
Si kitu rahisi hivyo venye unafikiria. Mama yako anaenda Anita.
Mm.
Mama yako anaenda na bwana yako, after all mnakuja kurealize alikuwa na ukimwi. And here you are mama, unasema ati nikusamehe.
Tutasameheana tu. Unajua damu nao ni mzito kuliko wewe ni mtoto wangu. Hata saa hizi sijui ameenda wapi. Itabidi tumtafutie alee watoto, lakini sasa tutajua vile tutaongea na wewe, tukae chini, tuelewane. Wacha kuwa na hasira mingi. Hata mimi sasa pressure nasikia imepanda, lakini tatulia tu.
Kuongelelea kwa kukusamehea, labda unipe wakati nikae nifikirie. Acha kwanza niende nitoe watoto shule, niende kwa shosho yangu huko Murang'a. Tukaonge huko lazima ni hatuwezi kaa na wewe mama.
Usiende kwa shosho.
Wewe umenionyesha wewe ni mnyama sana, hatuwezi kaa na wewe chini. Labda unipee time nifikirie, nifikirie, nifikirie venye nataka. Otherwise kukusamehea si rahisi hivyo na si haraka hivyo.
Na hiyo maneno usiende kuambia shosho yangu yako juu huyo ni mama yangu. Nilikuwa nataka tumalize wawili, lakini sasa kama umeamua kuenda huko, enda, lakini hiyo maneno usiongee huko, wacha tumalize kinyumbani.
Ikinisumbua kwa kichwa sana lazima nitamwambia, lakini kama unataka nisimwambie, upigie dad simu umwelezee hii maneno yote. Nitaongea na yeye after one month, nimekuambia. Nimuulize kama kuna kitu umemwambia. Failure to that, mimi na wewe hatutawahi elewana, na nitaambia baba yangu kwa sababu siwezi taka hata yeye umletee vitu kama hizi, ni aibu.
Mimi ni mama yako.
Hapana, usiniambie wewe ni mama yangu, hapana. Ah ah.